Ana mdomo huyu, mdomo huyu.
Ana mdomo sana. Makosa hiyo.
Kwende huyu. Steve huyu nilikomboeshago keja, akaenda kutafuta mama mwenye nyumba.
Hata alikuwa anasumbua Cheli huko Juka. Huyu alikuwa anaenda kusumbua Cheli kwa nyumba ingine huko Juka.
Ya Kajinga sana.
In fact, unajua hiyo mambo tulijua na tukaipigia stop. Tutakupea statement vile iko.
Mi naitwa Clara Mulira, mkaaji wa Phase 2. Tumekuwa na kesi ya hii nyumba from 2021 na mimi ndo nilipatiwa nyumba na county. So leo late last year kukakuwa na hiyo mvurugano, walikuja kunitoa na watu wa county, but kufuatilia tukapata hiyo barua haikuwa imetoka kwa county. So we are supposed to go back tufanyie kesi koti huko kwa nini kwa county. Alafu hiyo kesi ikaisha. So hata wakisema registration za nyumba zilikuwa zinafanyika, hii tulikuwa kwa dispute. So tulikuwa tunafaa kukutana wote ndo tufuatilie tujue nani anapatiwa nyumba. So leo asubuhi before saa 1 nasikia watu wakibishabisha. Sikujua ni nani. Ndo wakavunja gate, wakakuja vijana almost 20. Wameingia na waitisha eviction notice hawataki kunionyesha. Wameingia ndani, wametoa vitu, wamevunja vitu zingine. Ndio
Na kuna kitu ambayo kwamba imepotea.
bado naangalia vitu zenye zimepotea ndo naandika andika. Kwanza kuna vitu zimepotea ndo nataka kwenda kuangalia. Kuna pesa nimeona za chama zimepotea na pia kuna sioni TV na pia sioni router yangu ya wifi. But nataka kuangalia, bado sijaangalia vizuri, nataka nipange ndio nijue ni nini hakuna.
Na baada ya kuonana na yule mwenye kukuevict kwa nyumba, labda pengine amekuonyesha eviction letter,
Hajanionyesha, nilimwambia nionyeshe eviction notice, amekataa.
kwa sababu hakuna barua ingine ambayo inafaa kukutoa kwa nyumba bila eviction.
But mimi sijakataa hata kama eviction notice, mbona si county imekuja kunitoa, mbona nakuja na goons?
Okay.
Amekataa kunionyesha hiyo barua kabisa, sijaiona.
Kwa hivyo county wanaelewa jambo hili.
Wanajua. Na tuko tunafaa kwenda huko sisi wote.
Maanake nimeona pia viongozi wamefika, MCAs wa Kivumbini, Biashara Ward na Flamingo Ward, na wote wanasema hufai kutolewa kwa nyumba hii.
Sikuwa nafaa kutolewa kwa nyumba. Hata kama nafaa kutolewa ni county inafaa kuja kunitoa, sio goons. But so far hakuna eviction notice yote nimepatiwa.
Na kufikia wakati huu kuna simu yoyote ambayo umepokea kutoka kwa kiongozi wowote wa county?
Hakuna.
Okay.
Hakuna.
Na kuna stakabadhi zozote ambazo kwamba uko nazo ambazo zinaonyesha kwamba hii nyumba
Ungeendelea tu kutuambia maybe.
Kuna barua nilipatiwa na county.
kutoka ile wakati ulipatiwa
Kuna barua ya county na pia niko na kadi, nilikuwa issued card hapa kwa housing.
Okay, kwa sababu unajua wananchi pia wanaweza shindwa ni nini inaendelea. Ungetuelezea tu kwa nini ka brief kadogo kenye mtu ataelewa. Kwa sababu mtu anaweza shindwa kwa nini huyu.
Siwache nisiongelee hiyo sahi because I think it's ni kesi iko
kotini?
sawa.
Huyu hakuna mkutano tutakaa naye kwa kaunti.
Hakuna.
Sakwa.
Umechukua nyumba yenyewe,
Nani?
umepata nyumba yenyewe mpaka hiyo house number, mpaka hiyo house number.
Alikuwa ametoa kila kitu.
Kila kitu hakuna.
Bunge na madamu.
Haona mpaka wamekata wifi imepotea, wamekata.
Sasa nataka uelezee hiyo kabisa.
Sasa mimi unajua mimi ndio nimefika. Clara, she's my cousin. Na hii kesi si ya sahi for real. Tumekuwa nayo for such a long time. Na Shiko ameishi kusumbua kazini yangu. Though si ati ni sababu ya damu, lakini huyu ni kazini yangu, alifanya mpaka baba ya mtoto akakufa. Tuliitwa police station, tulikaa huko mpaka saa 6 ya usiku juu ya hii nyumba. Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, Clara alipewa nyumba kwa kaunti. Lakini sielewi Shiko shida yake iko wapi. Kwa sababu Shiko amekuwa akifuatilia hii nyumba. Kuna siku bado alimletea watu. Lakini kakuwa kina Sakwa akasaidia Clara. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Lakini sasa ni vizuri mtu kukuamkia na wakora. Hawa ni kama wakora kwa sababu ukienda mpaka jikoni vyombo zimepasuliwa. Mtu akuje aibe wifi, hakuna TV ionekani. Kwani huo ni mtu anakutakia mema?
TV hiyo imeenda.
Haionekani kwa nyumba, mlango hiyo amevunja. Mtu akupate hapa ndani, kusema tu ukweli. Hiyo si kitu ya maana. Kama hata ni nyumba wanataka, mtu huwa anakuja anamwambia dada, tuko hivi na hivi. Na hata kama ni eviction, mtu anapewa muda. Huwezi kuja kuni evict saizi hata kama uko na barua unitoe kwa nyumba.
Labda pengine aliwaonyesha barua ya ambayo inaonyesha kwamba Semekana mtoke kwa nyumba.
Okay, fine. Clara amenielezea, ameniambia wamekuja na barua, lakini hawataki kumuonesha barua. But wale vijana wanaingia kutoa vitu nje. Na juu Clara alikataa kufungua gate, wameruka ndani. Si ati alifungua, juu mimi amenipigia simu akaniuliza ni uko kwa gate yangu, nikamwambia hapana. Na nikataka kumwambia ama ni Shiko, akakuwa amekata simu. Sasa nafikiri after hapo wameruka ndani na wakafungua, wakamkuta kwa nyumba. Hiyo si ni uwizi tu. Juu mtu akikubishia ufungue, fine, nitafungua. Uingie kwangu tuelezane. Ndio niko na eviction, angefaa kumuonesha fine eviction ndio hii na umepewa hii muda utoke kwa nyumba, mtu ajipange. Na it's not the first time, bado huyo mama alifanyanga hivyo Clara. Walimkuta hapa wakataka kumchapia bado kwa hii nyumba. Wakasema ako evict.
So Clara ni yule ambaye alikuwa anaishi kwa hii nyumba mbele ama?
No, Clara ndiye anaishi sasa.
Okay.
Mwenye kuishi hii nyumba ilikodishwa. What happened? Ikakuwa wanakoni huu mtoto, wanamulipa, analipa nyumba, wakakuja siku moja wakaamka tu kama vile wameamka leo kukuja kumuevict bila barua bila nini. Clara akasema hatatoka. Tukafuatilia na county na county na county, ikafika mahali ikasemekana kama ukweli alikuwa analipa rent na nyumba mpaka ilikuwa na agent. Ikasemekana uko na barua zenyewe, akatoa. Ukweli ikaonyesha ametoa. Lakini sasa kama umepitia hiyo barabara yote, county imekubalia, kwa nini saizi mkuje asubuhi hata kama ni eviction? Hata sisi tunakaa kwa maploti za wenyewe. Hata mwenye ploti hawezi kuja kuamka saa hii asubuhi na niambie nitoke. Lazima anipee muda, kwa sababu kama sina chochote naenda kuishi wapi saizi? Ndio watu huo saa zingine serikali ni serikali, lakini Shiko amefuatilia hii nyumba na si mara ya kwanza. Hata kuna kijana anaitwa Tito alikuwa amekomboeshwa nyumba hapa chini, aling'ang'ana, Tito alifukuzwa kwa hiyo nyumba, akatafutilia mpaka wazazi huo kijana ati huyu ni mkora ataiba hii nyumba, alifanya Tito akafukuzwa. Sasa si it's not the first time, hiyo ni kazi yake, tumemzoea. Lakini sasa tumechoka. Wacha kama ni serikali, wacha hata tudili na serikali vile hata yeye anataka. Si hata yeye anajifanya ni serikali, tutadili na yeye pia.
Thank you.
Asanteni.